Mandela aliwahi kusema ubaguzi wa rangi ulitengenezwa, akapigana akauondoa. Hizi tozo tunazoziona Tanzania hii zinatokana sana na ujinga wa watu ambao wanaongoza nchi. Serikali nyingi duniani badala ya kuongoza, maana yake akili ndogo. Au mnasemaje ndugu zanguni? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa tunahitaji chama chenye uwezo wa kutengeneza mawazo mapya serikalini. Tunahitaji chama chenye uwezo wa kufanya wananchi kuwa namba moja kwenye maisha. Utajiri namba moja wa Tanzania ni watu wake. Watu wetu tunawasomesha watoto kwa gharama kubwa, lakini hakuna ajira. Kazi serikali kukimbizana na machinga, wanakimbizana na machinga, kukimbizana na bodaboda. Maana yake uwezo ni mdogo wa kuiongoza nchi. Tunahitaji serikali mbadala yenye uwezo wa kuiongoza serikali. Wangapi mnaniunga mkono kwamba sasa wakati wa kuiondoa CCM umewadia? Watu wangapi mnanyosha mkono hapa kwamba sasa nafikiri muda wa kuwachezea watu? Wanasema ukimchekea nyani utakula nini? Ukimchekea nyani unakula mabua. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi hakuna muda wa mchezo, hatutaki mchezo kabisa. Hatutaki mchezo kabisa. Ukituibia kura tunamalizana na wewe. Makamanda, tuzungushe ngumi sasa, mimi namaliza hapo. Tuzungushe ngumi. Hiyo ni ishara ya kwamba mwaka 2024 tunaenda kuzoa serikali za mitaa, 2025 tunamalizia na bunge pamoja na kukamata nchi kwa kuweka rais madarakani. Makamanda peoples! Makamanda peoples! Asanteni sana, Mungu awabariki. DJ, karibu.
Linga Chadema. Dar es Salaam.
DJ, naomba sasa nimlete spika wetu wa Bunge la Wananchi, Mheshimiwa sana mbunge wa jimbo jirani kabisa hapa, jimbo la Kinondoni. Karibu nawe, una dakika 2 za kusalimia wakazi wa Manzese waliohudhuria.
Asante sana, asanteni sana. Manzese hoi hai. Manzese hoi hai. Mheshimiwa Boniface, wananchi wa Manzese, kwa majina naitwa Susan Lyimo, mbunge mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile ni spika wa Bunge la Wananchi kupitia Chadema, kwa sababu wote tunajua kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa uchaguzi bali ulikuwa uchafuzi, lakini tunasema hilo ni kosa la marehemu, tunaendelea na mapambano. Ndugu zangu wananchi wa Manzese, wote tunajua hali ya maisha imekuwa ngumu sana, lakini Chama cha Mapinduzi kwa sababu hawana uchungu na wananchi, katika bajeti ya mwaka 2023 iliyosomwa wiki mbili zilizopita na Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Nchemba, mmeona jinsi ambavyo ameongeza tozo katika mafuta. Mafuta, kila lita moja ya mafuta ya magari na petroli, ndugu zangu, imeongeza shilingi 100. Lakini yameongezwa kodi kutoka kodi iliyokuwepo ya 10% kwenda 25%. Hii maana yake ni kwamba vijana wetu wengi ambao wamejiajiri wenyewe kwenye bodaboda watakuwa na hali ngumu sana, lakini sisi wengine tunaopanda bodaboda gharama itakuwa kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuna kila sababu ya kuiondoa chaguzi katika serikali kwa sababu imeshindwa kuwathamini wananchi. Lakini jambo la pili nataka kuzungumza, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji mambo manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Ndugu zangu, huu ni mwaka wa sitini chaguzi au maisha yanakuwa magumu kuliko maisha yaliyopita. Kwa hivyo ndugu zangu, tuna kila sababu. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 mwakani. Tuhakikishe tunaweka wenye viti na wajumbe wote kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mwaka 2025 tunaweka wabunge na madiwani. Peoples!
Asanteni sana.
Asante DJ. DJ shikilia, tuko nje ya muda. Naomba sasa nimlete Kamanda Shahada Isa naye asalimie kidogo umati huu. Karibu dakika moja kamanda.
Peoples, no hate, no fear. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda naomba niseme itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Shahada Isa Omar. Mimi nilikuwa ni mwanachama wa chama cha Wananchi CUF. Baadaye niliamua kujiunga na familia kubwa ya Chadema kwa ajili ya kusaidia na kutia nguvu kuikomboa Tanzania yetu. Ndugu zangu, miaka 60 ya uhuru Mtanzania amekosa vitu muhimu sana. Leo miaka 60 ya uhuru bado tunazungumzia maji. Miaka 60 ya uhuru bado tunazungumzia huduma mbovu za afya. Miaka 60 ya uhuru bado tunazungumzia elimu duni. Ndugu
DJ mlete katibu mkuu kwanza. Karibu, karibu sana. Asante, naomba Kamanda Shahada tuendelee malizia tafadhali.
zangu, hatuwezi kuzungumzia huduma mbovu za afya miaka 60 ya uhuru. Tafsiri yake ni kwamba CCM imeshindwa kuongoza. Ndugu zangu, na kila ndugu zangu, hatuwezi kuendelea kuzungumza umaskini wa Tanzania. Dawa yake ni kuongeza nguvu katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili kuiondoa CCM madarakani kuanzia 2024 uchaguzi ujao, lakini na 2025. Ndugu zangu, kupima umaskini wako huhitaji kutumia elimu ya chuo kikuu. Pima umaskini wako kwenye mambo matatu ya muhimu. Ndugu zangu, pima umaskini wako kwenye namna unavyovaa. Nani hapa amenunua nguo mpya karibuni? Kila mtu anavaa za mtumba, na mwisho wa siku inawezekana mimi binafsi au wewe, mara yako ya mwisho kununua nguo mpya ilikuwa mwaka jana. Nguo mpya. Na tunaponunua nguo mpya maana yake hatununui za dukani, tunanunua za mtumba. Unakutana na mtu amevaa jeans, mwisho wa siku anasifia jeans nzuri, alafu ya mtumba, kanunua buku au buku mbili. Haya sio maisha, huo ni umasikini. Lakini jambo la pili, pima umaskini wako kwenye kila ambacho unachokula. Leo inawezekana nani amekula chakula alichotamani kula. Mwisho wa siku kila mwananchi anakula chakula kinachopatikana na sio anachotamani kula. Ulitamani kula biriani, unakula ugali na maharage. Haya sio maisha. Jambo la tatu la kupima umaskini wako, pima umaskini wako sehemu ambayo kwenye makazi yako ya kulala. Nani analala sehemu ya kulala? Unakuta mtu ana chumba kimoja, ana watoto wa kike na wa kiume, analala chumba kimoja iko iko. Ndani ya chumba hiko kuna maji, kuna ndoo za maji, kuna majiko. Sasa unalala chumbani, unalala store. Haya ndugu zangu, sio maisha. Na mwisho wa siku, na bahati nzuri ni kwamba haya maisha haya anaye Chadema, anaye CCM. CCM hawana ubaguzi kwenye kuwaletea maisha mabovu wa Tanzania. Sasa lakini bahati mbaya unakutana kwenye uchaguzi na watu wa CCM wanaimba kwamba CCM mbele kwa mbele, alafu mwisho wa siku unapomwangalia chini amevaa ndara za rangi tofauti na moja imetoboka. Lakini anaporudi nyumbani kwake watoto hawana hata chakula. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda tutaendelea kuzungumza siku nyingine. Nawashukuru sana.
Asante Kamanda Shahada Isa. Naomba DJ umlete mbunge wetu wa wananchi wa jimbo la Kibamba, Kamanda Ernest Mgawe. Karibu sana kamanda, nawe una dakika zako 5 za kuzungumza na umati huu.
Dar es Salaam wote Chadema, Morogoro wewe,
Makamanda peoples, Ubungo peoples, Sasa nisikize, nikisema Ubungo Peoples mnasema tunataka katiba yetu. Sawa sawa eh? Ubungo Peoples. Hapa katikati sisikii washikaji vipi hapo? Ubungo Peoples. Alafu malizia hii, nikisema tena hii mara ya mwisho Ubungo Peoples mnasema tunataka katiba mpya na tume huru. Ubungo Peoples. Mheshimiwa Katibu Mkuu, meza kuu, itifaki imezingatiwa, na kwa sababu ya muda nimepewa dakika chache sana. Mkutano huu ni kwa ajili ya Mheshimiwa Boniface Jacob ambaye alikuwa mbunge wa Bunge la Wananchi aliyegombea ubunge wa jimbo hili la Ubungo 2020, lakini na mzungumzaji wetu mkuu ambaye ni katibu mkuu Mheshimiwa John Mnyika. Ndugu zangu wananchi na Watanzania wa jimbo hili la Kibamba, na hapa tuko kata ya Manzese. Ninayezungumza ninaitwa Ernest Mgawe, ni mwenyekiti wa jimbo la Kibamba, lakini pia ndiye niliokuwa mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Kibamba 2020, na ninaamini kabisa kwamba 2020 nilishinda kwa kura nyingi sana. Hata Mheshimiwa Boniface Jacob naye alishinda kwa kura nyingi, na takriban wabunge wengi tulishinda kwa kura nyingi. Lakini kwa sababu ya chama tawala ambacho ni Chama cha Mapinduzi kiliamua kutunyang'anya nafasi zetu na kutuibia kura zetu. Ndugu zangu wananchi wa jimbo hili la Ubungo, kata hii ya Manzese na kata nyingine, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa ajili ya mahudhurio yenu. Ninaona mko wengi sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ninajua kabisa kwamba mtoa muda wenu, na nichukue nafasi hii tena kuwashukuru kwa sababu najua mwaka 2020 mlipiga kura, lakini wako ambao walienda kuomba kwa imani zao ili kuhakikisha mnapata wabunge, mnapata na wadiwani, lakini matokeo yake ikawa ni tofauti. Ndugu zangu, wananchi wa jimbo hili la Ubungo na Watanzania wenzangu, ninaamini kabisa kila mmoja anakijua chama chetu Chadema. Chadema ni chama kinachoaminika, ni chama kikuu cha upinzani ambacho kwa sasa hivi ndiyo kimbilio na ndiyo tegemeo kwa Watanzania wote, kwa sababu kinasimamia katika misingi minne ambayo ni misingi mikubwa kwa Watanzania. Sasa nitagusia kidogo tu katika msingi tu wa kwanza. Chadema inatengeneza imani kubwa na kuamini kwamba msingi wa kwanza ni haki. Chama chetu kimejikita katika kuwaaminisha Watanzania kwamba ndicho chama ambacho kimetengeneza msingi mkubwa wa haki kwa Watanzania. Na CCM hakina misingi ya haki, na ndiyo maana katika uchaguzi wa 2020, kwa sababu ya kutotenda haki kwa Watanzania, kwa sababu ya kutojali haki kwa Watanzania, waliamua kupola na kunyang'anya uchaguzi wa kuanzia serikali za mitaa, wakaenda kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani na wabunge hadi katika nafasi ya urais. Ndugu zangu, maana yake ni nini? Uchaguzi ule ulikuwa ni uchaguzi ambao CCM walifanya uhuni. Wabunge na madiwani na wenyeviti wa serikali za mitaa waliopo madarakani ni viongozi waliopatikana kwa kura za wizi. Maana yake mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mwizi, diwani ni mwizi, mbunge ni mwizi, rais ni mwizi, kwa sababu katika uchaguzi ule hakuna aliyeshinda kihalali, bali walikwenda kupokonya. Naomba niwaambie jambo moja, siku zote mwizi ataithamini familia yake. Ndiyo maana maisha yamekuwa ni magumu. Mambo mengi ambayo tunategemea kwenye nchi yetu wameapa watu wengine wa nchi za nje. Leo bandari inauzwa ni kwa sababu nchi yetu inatawaliwa na wezi. Yaani rais ni mwizi, wabunge ni wezi, kwa sababu walipatikana kwenye kura za unyang'anyi. Maana yake kiongozi huyo hawezi kukuthamini.
Kiongozi huyo hawezi kuwathamini Watanzania, hawezi kutenda haki kwa Watanzania. Ndugu zangu, suluhisho ni nini? Ni wajibu wetu. Tunahitaji viongozi ambao itakuwa ni chaguo la Watanzania. Hatuhitaji kuendelea na viongozi ambao ni wezi wanaonyang'anya haki za Watanzania. Tunahitaji kupaza sauti, tupate katiba mpya, tupate tume huru ya uchaguzi. Ninaomba niwaambie ndugu zangu, tusipopaza sauti zetu tukadai katiba mpya, tukadai tume huru ya uchaguzi, CCM wataendelea kutuibia siku zote, na huku chini tutaendelea kupigika. Tutaendelea kila siku kulia, maisha ni magumu, hali zetu ni mbaya. Leo bandari yetu inauzwa, mambo mengi yataifishwa. Ndugu zangu wanajimbo hili la Ubungo, niwaombe tuamke, tupaze sauti zetu. Ili jambo la katiba mpya sio jambo la Chadema peke yake, ni jambo kwa ajili ya maisha yetu, ni jambo kwa ajili ya vizazi vyetu, ni jambo kwa ajili ya wajukuu zetu, ni jambo kwa ajili ya watoto wetu. Tusipopaza sauti, kwa siku moja tutakuja kuchekwa na wajukuu zetu. Ndugu zangu, naomba niishie hapo kwa sababu bado tuna wazungumzaji ambao ni kwa ajili ya mkutano huu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki jimbo hili la Ubungo. Asanteni sana.
Ndio DJ shikilia. Sasa tujiandae kusikiliza mwenye mkutano wake, ndugu yetu mbunge wa mioyo ya wananchi wa Ubungo, Kamanda sana Boniface Jacob. Naomba sasa DJ mlete Kamanda Boni Yai naye azungumze dakika zake. Tumshangilie Kamanda Boni Yai wakati anakuja.
Haitoshi. Hebu Manzese nyanyua mkono namna hii kwanza. Usiponyanyua wewe umetumwa na CCM. Takuwa ni chawa wa Kitila, si ndio eh? Kama umekuja hapa mpiganaji, mwananchi mwenye uchungu na nchi yako, kunja ngumi, weka mkono namna hii. Mwangalie jirani yako, angalia CCM au sio? Alafu zungusha taratibu hivi. Huku unaangalia CCM nani, nani katumwa na nani mwenye uchungu na nchi yake. Turushe ngumi hewani kwa nguvu, tuseme power, sawa? Peoples! Peoples! Hakuna mpaka kikieleweka, CCM out. Ndugu zangu, wananchi wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, manispaa ya Ubungo, kata ya Manzese, leo tupo kwenye mkutano wetu wa pili wa Amsha Amsha na kuikomboa halmashauri yetu ya wilaya kwa maana ya manispaa ya Ubungo, kukomboa majimbo yetu ya Kibamba na Ubungo, kukomboa kata zetu 14 za halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Lakini vile vile mikutano hii ya Amsha Amsha inalenga kuandaa wananchi kuhakikisha mwakani kama patakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaweka kama kwa sababu gani? Hapa katikati kuna mambo ya kukubaliana ya maridhiano ya tume huru na katiba, na chama chetu kimeshasema kama hakuna katiba hakuna uchaguzi, kama hakuna tume huru hakuna uchaguzi. Kwa endapo vitapatikana, tunaandaa wananchi kwa mikutano hii kuhakikisha mwakani 2024 tunafyagia serikali za mitaa na wajumbe wa serikali za mitaa kuweka watu wanaotokana na chaguo za wananchi wenyewe. Nikiwahoji mbunge wenu hapa wa jimbo la Ubungo, mlimchagua, mmeletewa? Sauti haitoshi, kuna TV ziko live hapa. Alafu tumemwangalia YouTube naye yuko pale live, naye anachungulia. Pressure inapanda inashuka. Sasa asikie, tusiweke majungu. Asikie sauti za watu wa Manzese. Nyinyi watu wa jimbo la Ubungo, Mbunge wenu mlichagua, mmeletewa? Mmeletewa, eh? Diwani wenu mlichagua au mliletewa? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa mlichagua au mmeletewa? Wajumbe wa serikali ya mtaa mliwachagua au mmeletewa? Do, hapa kila mtu mmeletewa, si ndio? Sasa kuna mtu atauliza hivi, kwani wakiletwa wana shida gani? Wakiletwa hawana uchungu, hawana heshima kwa wapiga kura, hawana uchungu wa maendeleo na hawajali wananchi. Mtu mkimchagua nyie anajali wapiga kura na anakuwa na uchungu na nyie. Kweli si kweli? Leo nitawaambia mambo matatu. Tangu Chadema tupokonywe kwa mapinduzi baridi ya 2020 uchaguzi mkuu, wakaja CCM, maendeleo yameenda mbele, yamerudi nyuma. Bado haitoshi, mbona wengine wamezubaa au ni Wachina? Yaani kuna mtu unamuuliza kila swali yeye amekodoa tu hivi. Au kuna wengine tayari kutoka Dubai wamefika hapa. Maendeleo yameenda mbele, yamerudi nyuma. Yamerudi nyuma, si ndio? Sasa leo tumekuja kuwakumbusha maneno yetu wakati wa uchaguzi mkuu 2020. Moja ya sababu tuliwaambia mtuchague wapinzani, msimchague bwana yule, tulisema alijui jimbo la Ubungo, kweli si kweli? Lakini nyinyi mashahidi, kila nikiona ziara za mbunge Ubungo naona anakagua kero, yani mpaka leo 2023 nikisoma gazeti mbunge akagua kero Manzese. 2024 mbunge akagua kero Makurumla. 2025 mbunge akagua kero Kimara. Anazitatua lini? Tuliwaambia bwana yule ni mgeni, jimbo hili alijui. Sasa miaka mitano hii anafanya utafiti wa kero na kujua Manzese kukoje, Ubungo kukoje, Kimara kukoje, Makurumla kukoje, Sinza kukoje, Mburahati kukoje, Mabibo kukoje. Hiyo miaka mitano inakuwa maendeleo, mnarudi nyuma. Ndio maana tulisema mtuchague sisi tunaojua shida na matatizo ya watu wa Ubungo kwa kukua, sio kwa kuletwa. Maana sisi tupate ubunge ni wa Ubungo, na tukikosa ubunge ni wa Ubungo. Kweli si kweli? Lakini la pili, kuna kitu hamkijui ambacho sio mimi sasa. Watu wote pesa zetu za walipa kodi zinasimamiwa na kukaguliwa na CAG. Kweli si kweli? CAG anatupa majibu kuhusu viongozi wa majimbo na kata za Ubungo, kwa maana halmashauri ya manispaa ya Ubungo. CAG anatuambia pamoja Ubungo, mbunge wenu ni profesa lakini hajui kusoma na kuandika. CAG, sio mimi. Mtaniuliza kwa namna gani? Kweli si kweli? CAG anasema yule mbunge wenu pamoja ni profesa alienda kwenye kikao cha halmashauri, mkurugenzi akamwambia tumekusanya bilioni 27.4. Mbunge wenu profesa akapiga makofi akampongeza mkurugenzi. Alipokuja CAG akawaambia halmashauri ya Ubungo, mmedanganywa, hawajakusanya bilioni 27.4, wamekusanya bilioni 24.6. Aibu kwa nani hapo? Tulitegemea profesa ndo aone kabla CAG. Lakini profesa pamoja ni mjumbe wa baraza la madiwani, mjumbe wa kamati ya fedha, ameletewa kablasha, amelisoma, ameridhika, amelifunga, amempigia makofi mkurugenzi. Safi mkurugenzi, umekusanya mapato vizuri.
CAG anasema hapa kuna mbunge hapa. Kaambiwa imekusanywa bilioni 27, mbona ni 24? Kwenye ripoti ya mwaka huu mwezi wa 4 CAG amelisema hilo. Sasa na wahoji, tuna mbunge hatuna? Lakini si hilo. CAG anasema halmashauri ya Ubungo iliipa bilioni 3.9 kununua madawa kwenye bohari ya madawa ya MSD. Lakini wakaletewa dawa za bilioni 1. Dawa za bilioni 1.9 hawakuzichukua mwaka mzima, pamoja wamezilipia. Sasa kichekesho ni kwamba hilo bohari la madawa haliko Rukwa, haliko Kigoma, liko wilaya ya Ubungo, yani bohari la taifa la dawa ambalo halmashauri ya Ubungo walilipa pesa, ikapita mwaka hawajaenda kufuata dawa. Haliko Kigoma, haliko Manyara, haliko Mbeya, liko wilaya hii ya Ubungo, kata ya Mabibo pale baada ya soko la Mabibo. Ndo nchi nzima wanachukua dawa pale. Lakini Ubungo wamelipa dawa za bilioni 3.9, wakachukua dawa za bilioni 1. CAG anasema mwaka mzima wameacha dawa zao pale, hawajazifuata. Mmeona madhara ya mbunge wa kuletewa? Angekuwa mbunge wenu mmemchagua, ana uchungu na nyinyi, dawa zenu zingebaki store, zingebaki. Lakini si hilo. CAG anatuambia wawakilishi wetu, kwa maana madiwani, wabunge, halmashauri ya manispaa ya Ubungo ni mazombi. Kwa namna gani? Mkurugenzi alitoa ripoti, ametoa pesa za mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu milioni 280. CAG alipokuja kukagua pesa zile, kagundua zimepigwa na wajanja, kwamba mkurugenzi na watumishi wake hawakupeleka hela mtaani kwa watu. CAG aliwaambia nionesheni vikundi vilivyopewa hela. Walizunguka asubuhi mpaka jioni hawakupata hata kikundi kimoja. Milioni 280. Sasa mna madiwani, mna mazombi ambao kila siku wapo, wanalipwa posho, wanahudhuria vikao, wanasoma nyaraka, hela zinapigwa, yapo pale na kula ubwabwa tu kila siku. Mpaka CAG atoke mbali haje kusema hapa mnaibiwa. Peoples. Lakini si hilo. Nani hapa ataniambia tangu tutoke Chadema kuna barabara mpya zimejengwa? Ile NIT mpaka Madoto tumeiacha sisi Chadema. Ile external Majichumvi mpaka Korogwe tumeiacha Chadema. Hii ya Uzuri Tandale kuja mpaka Big Blaza tumeiacha sisi. Hii ya Mlandizi Road ya Tandale tumeiacha sisi. Sinza Kijiweni mawasiliano mpaka Sam Nujoma tumeiacha sisi. Ile barabara ya kuanzia Sinza Makaburini mpaka Sam Nujoma tumeiacha sisi. Baruti chuo kikuu sisi. Arsenal Magoti sisi. Mbezi Mwisho Kifuru Kinyerezi sisi. Kigogo kwenda Tabata sisi. Masana Goba sisi. CCM watuambie walikuwa na watishieni. Hatuleti maendeleo sababu kuna wapinzani mmewachagua. Wapo wao mazombi tupu, wamejenga barabara gani mpya? Waulizeni miaka mitatu hii. CCM mpo peke yenu, wapinzani hawapo. Wamejenga soko gani jipya? Ukarabati wa soko hili nimefanya mimi nikiwa meya. Ujenzi wa machinjio Manzese pale nimefanya mimi nikiwa meya. Ujenzi wa ofisi ya kata hapa nimefanya mimi nikiwa meya. Zahanati ya Mwalitani nimefanya mimi nikiwa meya. Waje watuambie hapa kitu gani kipya zaidi ya wizi wamekifanya kwenye halmashauri yetu. Ndio maana leo tumekuja tunapita kata kwa kata, mtaa kwa mtaa kufanya mikutano hii kuhamasishana wananchi wa manispaa ya Ubungo na jimbo la Ubungo tusifanye ajizi tena. Ile ukipigwa kofi la kushoto mgeuzie na kulia, mtafanya tena 2025. Maana kuna kituo cha Sinza Mapambano nilienda nikaoneshwa kula feki nyingi, wananchi wamepiga foleni.
Nawaambia wananchi, tumekamata kura feki hizi maboksi na maboksi. Wapo kwenye foleni wanasikitika, do CCM jamani. Alafu yeye bado kaka kwenye foleni anaenda kupiga kura na kati uchaguzi hamna. Tukubaliane wananchi, tukatae kuwa nzi. Nzi hata wakiwa wengi, ukifanya mkono anapeperuka. Kweli si kweli? Tunataka Watanzania tuwe kama nyuki. Hata tukiwa watatu tuwe wakali wa kutetea rasilimali zetu, kura zetu na haki zetu. Wangapi wanatuahidi wataamka kuelekea 2025? Hawatokubali kuburuzwa na kunyanyaswa na CCM. Shusheni mkono. Kwa sababu ya muda, nataka nimwachie katibu mkuu apate muda wa kujidai. Nimalizie hivi, ndugu zangu wa Manzese, tunajua tutakuwa na mikutano mingine mingi, na leo nimshukuru msanii wetu Haridi Kapala. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama sio Haridi Kapala tusingejua Singeli. Ni vile tu basi Mungu naye bahati zake akiamuaga. Unaweza kitu ukaanzisha wewe akaenda kutajirika watu wengine. Tutapita naye mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, mkutano kwa mkutano, kuamsha jimbo la Ubungo. Tukatae kuletewa watu, tutake mtu anayetokana na machaguo ya wananchi wenyewe. Kunja ngumi tuagane namna hii, tumkaribishe katibu mkuu. Peoples. Twende kwa upande. Kuna ka upande sura sizielewi. Kila ukipiga nondo unaona wanakunja ndita, wamemind. Sasa nataka na nyie mjue ni kipande gani. Tutaanza upande huu, si ndio? People. Huku sio. Tuje kipande hiki. People. Tuje kipande hiki. Kipande hiki kwanza. Afu tutamalizia nyuma ya jukwaa hapa. People. Tuje kipande hiki, peoples. Kule kuna watu sio. Tukunje ngumi kwa pamoja tuagane. Peoples. Peoples. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante.
Na nimkaribishe katibu mkuu. Nimkaribishe katibu wa kanda, amkaribishe katibu mkuu.
Sio kwa mkuki wala bunduki, siondoki mi Chadema.
Peoples. Manzese peoples. Asanteni sana, nafurahi kuwaona kwa sababu muda wetu sio rafiki sana na mimi sitamani kusema chochote. Naitwa Jerry Kelenge, ni katibu wa Chadema kanda yetu ya Pwani. Tunaye katibu mkuu, lakini kabla ya katibu mkuu tunaye mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Ambokile, njoo wasalimie wananchi wa Ubungo pamoja na kata katibu mkuu. Wananchi wanatamani kusikia. Nataka kumsikia katibu mkuu, kaini msikie. Karibu sana.
Asante kamanda. Makamanda peoples. Manzese mpo? Mheshimiwa Katibu Mkuu na viongozi wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kama nilivyotambulishwa ndugu zangu, naitwa Ahobokile Mwaitenda, ni mjumbe wa kamati kuu. Mimi niwasalimie tu wafanyabiashara wa Manzese kwamba kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 7 bajeti mpya ya serikali inaanza kutumika. Kwa hiyo nyie ambao mmeweka bajeti zenu hapo, kina mama ntilie, niwape tu tangazo moja au taarifa moja, ni kwamba tozo za miamala jamani zimeongezeka na sio zimeondolewa. Kwa hiyo hivi tunavyoongea kuanzia leo tutakutana na tozo kwenye ya kutolea, kwa sababu leo hii asubuhi nilikuwa nasoma gazeti linasema eti kwamba Rais Samia atoa tozo zote za miamala. Hapana, ni kwamba tozo zote zimehamishiwa kwenye faje, kwenye kutoa. Na kwa maana hiyo utakapokuwa unamtumia ndugu yako pesa au unafanya malipo, atakwambia nitumie na ya kutolea. Kwa hiyo tusijidanganye wala tusidanganywe na serikali ya CCM kwamba wamepunguza maumivu ya tozo. Maumivu ya tozo yako pale pale na yameongezeka kwa 50% kwenye pesa ya kutolea. Lingine la mwisho, labda kwa sababu ya muda, niwaambie tu kwenye bajeti hii serikali matumizi yake yameongezeka kwa zaidi ya 71% badala ya kupunguza. Kwa huku tuna banana tulipe kodi wafanyabiashara wa Manzese, lakini wenzetu matumizi yanakwenda kwenye mashangingi, yanakwenda kwenye ma V8, hakuna popote ambapo wamepunguza matumizi. Na kwa mujibu wa taarifa za Benki ya Dunia, bajeti yetu hii ambayo tunaimaliza jana, imeisha tarehe 30, ambayo ilikuwa ni ya trilioni 41, zaidi ya 20% ya hiyo bajeti imepotea kwa kuliwa na wana CCM. Kwa hiyo mnavokaa Kwenye mitaa, kwenye serikali za mitaa, kwenye kata, waulizeni bajeti hii ambayo imeisha tumetumia kiasi gani kwenye kuleta maendeleo na kiasi gani kimeliwa, kama alivyosema mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ubungo. Msiwaache tu wakawa wanawapa hadithi. Asante kwa hayo machache, tushirikiane kuijenga Tanzania yetu. Niwatakie mkutano mwema, asante sana.
Peoples. Nafikiri mmesikia ndugu zanguni. Sasa leo ni wakati sasa wa kumkaribisha katibu mkuu. Wangapi mnataka katibu mkuu? Nyosha mikono. DJ mlete katibu mkuu. Karibu sana katibu mkuu.
Peoples! Chadema, waheshimiwa wananchi wa Manzese, waheshimiwa viongozi wa chama, itifaki zote nimeziheshimu. Ni faraja sana kualikwa kuja kuzungumza hapa Manzese, uwanja huu wa Bakhresa. Uwanja huu nimekuwa mwenyeji kidogo miaka mingi kuhutubia hapa. Mara ya kwanza nimehutubia kwenye viwanja hivi nikiwa kijana mdogo, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2004. Sina hakika ni wangapi wakati huo mwaka 2004 mlishiriki wakati huo mikutano ya kisiasa. Kwa nimehutubia hapa 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 13. Nimehutubia hapa kwa nyakati mbalimbali. Kwa ni kati ya viwanja ambavyo nimepata bahati ya kuvihutubia mara nyingi zaidi kwenye historia yangu ya kisiasa. Leo nimesimama kuja kuwaunga mkono viongozi wenzangu, viongozi wa mkoa wa Ubungo, wa jimbo la Ubungo, lakini kumuunga mkono mbunge wa wananchi wa Ubungo Boniface Jacob na viongozi wengine. Hongereni kwa maandalizi ya mkutano huu. Sasa nitazungumza mambo kadhaa hapa. La kwanza nianze na jambo hili la mkataba wa bandari. Nitaanza na hili alafu tutazungumza mengine, kwa sababu bandari ya Dar es Salaam na bandari mbalimbali nchini ni mali yetu wa Tanzania. Serikali iliyoko madarakani imepewa dhamana tu kwa mujibu wa katiba kusimamia rasilimali za nchi, lakini uwepo wa serikali madarakani haufanyi serikali chini ya rais kujimilikisha mali za Watanzania na kuamua vile wanavyotaka wao. Hapana, kwa sababu katiba ya nchi yetu pamoja na ubovu wake, pamoja na udhaifu wake, ibara ya 8 ya katiba inatamka kwamba madaraka na mamlaka ni ya wananchi. Lengo la uwepo wa serikali kwenye madaraka ni ustawi wa wananchi. Serikali kwa mujibu wa ibara hiyo inawajibika kwa wananchi, na rasilimali za nchi kwa mujibu wa ibara hiyo zinapaswa kuwanufaisha wananchi. Kwa ibara hiyo, pamoja na ubovu wa katiba, madaraka na mamlaka ni ya wananchi. Mamlaka ya kuamua kuhusu bandari ya Dar es Salaam ni ya wananchi. Kwa leo nimekuja na mkataba huu wa bandari huu hapa.
Nitazungumza baadhi ya vifungu vichache vya mkataba huu ikiwa sehemu ya sisi wananchi kuelimishana namna ambavyo serikali inaingia mikataba mibovu yenye kusababisha uporaji wa rasilimali zetu yenye athari kwa maisha yetu. Na naanza na hili la bandari kwa sababu mbunge wa jimbo hili wa CCM amejitambulisha mstari wa mbele kati ya wabunge vinara waliosimama bungeni na nje ya bunge kutetea mkataba huu mbovu. Sasa sina hakika kwamba wananchi wa Manzese, na nitawauliza baadaye ndugu zangu wa Manzese, sina hakika kama ule msimamo aliyousema bungeni na nje ya bunge kwa ninyi wananchi wa Manzese ndio mmemtuma. Sina hakika, nitawauliza baadaye. Na nitawauliza kwa sababu mliwahi kunipa heshima nyinyi wananchi wa Manzese na wananchi wa Ubungo. Mlinipa heshima ya kuwa mbunge wenu wa jimbo la Ubungo hili 2010 2015. Na wakati nikiwa mbunge wenu hapa, tulijiwekea utaratibu kwamba kabla ya vikao vya bunge tunakuja tunazungumza. Kukitokea jambo bungeni lenye kuleta mjadala mkali, tunarudi tunazungumza, tunaulizana hili tuchukue msimamo gani. Ama tutakutana kwenye mkutano wa hadhara hapa Bakhresa, au tutakutana kijiweni Kosovo, au kijiweni kijiwe cha Nyerere pale cha Chadema, au tutakutana popote pale tutazungumza. Sasa sina hakika hivi ule msimamo wa kutetea huu mkataba wa bandari, niwaulize wananchi wa Ubungo, mbunge wa hapa alikuja akawauliza kuhusu mkataba, mkamtuma bungeni akautetee, aliwauliza? Wale ambao mliulizwa na mbunge na kwamba mbunge akaenda bungeni kusema kwa niaba yenu, naomba vidole viwili juu kama wapo, kama mpo. Wale wa jimbo la Ubungo mnaosema kwamba hajawahi kuwauliza, huo ni msimamo wake binafsi na chama chake, naomba vidole viwili juu, vidole viwili juu. Asanteni sana. Ni ushahidi wa wazi kwamba hiyo ni sauti binafsi. Sasa yeye na watetezi wenzake wa mkataba huu, nimemsikia yeye, nimemsikia waziri mkuu, wanatetea mkataba huu. Moja, wanasema huu sio mkataba, hoja zao kwamba huu sio mkataba, haya ni makubaliano tu ya kujadiliana, sio mkataba, hautufungi kisheria. Wanatamka haya. Sasa mkataba huu hapa, ukienda ibara ya pili ya mkataba, ibara ya pili ya mkataba inatamka bayana kwenye mkataba wenyewe, nitawasomea maana inawezekana wanawaambia maneno matupu hayaendani na vifungu vya mkataba. Ibara ya pili ya mkataba inatamka kwamba kifungu cha kwanza, the objective of this agreement is to set a legally binding framework on areas cooperation, kwamba lengo la mkataba huu ni kutengeneza matakwa yanayofunga kisheria kuhusu masuala ya makubaliano. Kwa hoja wanaosema kwamba mkataba huu haufungi kisheria, kuanzia mbunge wa jimbo hili mpaka waziri mkuu na wenzake wanasema mambo yasiyokuwa ya kweli ili kuhalalisha kitu ambacho si halali. Lakini mkataba huu huu wao wanasema mkataba huu hauihusu kampuni ya DP World. Mkataba huu unahusu makubaliano kati ya Dubai na Tanzania kuhusu bandari. Wanasema hivyo, wanadanganya hivyo.
Kwa anasema bado hatujaipa kazi kampuni ya DP World. Bado kampuni ya DP World haijaingia mkataba. Lakini ukiusoma mkataba huu, ibara ya 4 ya mkataba, kifungu kinachohusu scope of cooperation and implementing entities, kwamba mawanda ya ushirikiano na taasisi za kutekeleza mkataba huu, kifungu cha 4 cha mkataba kinatamka yafuatayo: The Emirate of Dubai nominates DPW, hiyo DP World, and its affiliates as implementing entity for project activities. Kwa hiyo mkataba umesainiwa kati ya Tanzania na Dubai, lakini ndani ya mkataba wenyewe, mkataba unasema serikali ya Dubai imekwisha iteua kampuni ya DP World kwamba ndio mtekelezaji wa mkataba huu. Kwa hiyo kupitia mkataba huu tayari bandari yetu kimsingi tumeshawapa watu wa DP World, tofauti na kinachosemwa. Lakini sasa sheria inasemaje ya nchi hii? Sheria ya nchi hii inasema, pamoja na udhaifu wa sheria, sheria ya ununuzi wa umma ya Tanzania inasema ukitaka kumpa tenda taasisi yoyote au mtu yoyote, iwe ni ya kuendesha bandari, iwe ni ya kukodisha bandari, iwe ni ya kubinafsisha bandari, sheria ya ununuzi wa umma inasema lazima tenda itangazwe ili makampuni mbalimbali yashindane, tuangalie ambaye ana manufaa kwetu, tuamue. Sasa wao wanasema DP World waliiona kwenye maonyesho, walienda Dubai, kwa rais alienda Dubai akaona kwenye maonyesho. Ukiangalia makampuni makubwa ya bandari duniani, DP World sio kampuni namba 1 wala 2 wala 3, yapo makampuni makubwa tu ya nchi mbalimbali. Kwa kitendo cha kuamua kuipa kampuni moja bila kushindanisha ni kinyume cha sheria na kinyume cha maslahi ya nchi, kwa sababu kwenye ushindani unaweza kupata aliye bora zaidi. Lakini kwa mkataba huu vile vile